Hapo jana serikali za Tanzania na Misri zilitiliana saini mkataba wa ujenzi wa bwawa kubwa zaidi la kufua umeme katika eneo la Afrika Mashariki, na huu ni umeme wa nguvu ya maji katika maporomoko ya maji yaliyopo katika bonde la mto Rufiji. Bwawa hilo ambalo baada ya kukamilika kwake litazalisha megawati 2115 za umeme litajengwa na kampuni ya JV Arab Contractors ya Misri ikitumia miaka 3.5 kutoka hivi sasa. Lakini je, waifahamu kampuni hii? Florian Kaijage ametuandalia maelezo zaidi kuhusiana na kampuni ya Arab Contractors.
Kampuni ya Arab Contractors au kifupi AC ni moja ya kampuni zinazoongoza na za kusifika katika bara la Afrika na Mashariki ya Kati. Imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi katika nchi zaidi ya 29. Kwa mujibu wa taarifa iliyo kwenye tovuti yake, Arab Contractors ina uzoefu katika nyanja tofauti za ujenzi yakiwemo majengo makubwa ya makazi na ofisi, madaraja, barabara, viwanja vya ndege, nyumba, mifumo ya maji safi na maji taka na mitambo ya kusafisha maji. Kampuni hiyo inajieleza pia kuhusika na hivyo kuwa na uzoefu mkubwa wa kujenga mitambo ya umeme, mabwawa ya kuzalisha umeme kwa nguvu ya maji, hospitali na majengo ya michezo, minara, mifumo ya umwagiliaji na ujenzi wa meli. Pia wanatoa ushauri wa uhandisi, utengenezaji wa vifaa na uundaji wa vifaa vya chuma. Kwa upande wa Afrika Mashariki, kampuni hiyo imekwisha tekeleza miradi kadhaa ikiwemo ujenzi wa barabara, majengo kadhaa likiwemo jengo la kitivo cha teknolojia cha Chuo Kikuu cha Makerere nchini Uganda, kukarabati hospitali kuu ya taifa ya nchi hiyo Mulago, na kusanifu na pia kujenga jengo la Wizara ya Ulinzi nchini Rwanda. Florian Kaijage, Azam News.